Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mimi kwako bado mwanafunzi. Oh baby, mimi ni lena wa mapenzi. Oh baby, wendo wangu mkufunzi. Oh baby, ulonifunza mapenzi. Oh baby, bado sijui vizuri mapenzi. Oh baby, ila tayari nimeshatia saini. Oh baby, misusugua maumivu, napenda amani. Oh baby, sitaki nishie kuvaa kitanzi. Ndo maana namwomba Mungu kapo yetu izidi kudumu milele. Mapenzi ni kizunguzungu, wapo watakaocheka jino la pe. Na kesha kumwomba Mungu sisi tuzidi kupendana milele, isijepotea amani, furaha, vifijo. Hold my hand. Hello, hello, they call me Mesha Amazing Dumbwe. Nimeamua kwa mwaka huu 2022 nimeamua kuja kivingine na mzigo mpya unaitwa Hold My Hand, lakini tumeshafanya video lyrics. Sio maneno tu yameandikwa, lakini utaniona kabisa na perform kwenye video lyrics kabisa. Kwa nenda kwenye digital platform zote ka stream uweze kuenjoy mziki mzuri.
Yeah. Kwa nini ulikuwa kimya?
Naweza nikasema kwamba ni kuwa kimya kwa sababu ya kujipanga vizuri na kwa sababu ya kuweka kila kitu sawa, kwa sababu msanii kama msanii, unapokuwa msanii huwezi kufanya kile kitu wewe mwenyewe. Yaani huwezi wewe ukaimba wewe mwenyewe ukasimamia sijui nini. Kwa nilikuwa natafuta team au kuangalia watu ambao wanaweza wakaenda sawa na mimi, watu ambao tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja, kwa umoja, kazi ikaenda. Kwa ni kitu hicho, tulikuwa tunatafuta nguvu, nilikuwa natafuta nguvu.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa una management au sasa hivi ndio una management?
Saa hizi sina management kama mtu amekuja kuwekeza. Yaani mwekezaji nyuma yangu hakuna, ila nina manager ambaye ndio anaitwa Mr. Teacher. Yaani yeye anahakikisha kila kitu cha kwangu kinafanikiwa. Tunashoot video. Oya dogo, vipi huko unafanya nini? Saa hizi nini ambacho unajua nini ambacho kinaendelea? Nitakiwa ufanye hiki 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 na hiki. Oya dogo, saa hizi nitakiwa tuende radio fulani, tuende tukafanye hivi na hivi. Oya dogo, kuna hichi kitu. Kwa saa hizi nina manager ambaye anasimamia kazi zangu, lakini sina mtu ambaye ameshatoa hela, watu ambao I mean mwekezaji amewekeza, hapana. Sisi tupo kama team, yani nina team tu ya watu.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini anayeshinda ile shindano huwa hafanikiwi kimuziki sana tofauti na yule ambaye anashindwa?
Sasa hapo kwa upande wangu mimi nilishinda, lakini sio kwamba sijafanikiwa kimuziki, ndio tunaendelea kufanikiwa, ndio tunaenda kufanikiwa, kwa sababu kila kitu ni mipango. Kwa kuwaongelea wao sasa ambao labda hawakufanikiwa, siwezi nikajua walikutana na changamoto gani, kwa sababu kila mtu ana changamoto yake. Huwezi kujua mimi nina changamoto zangu zilizosababisha nisiweze kukimbia kwa spidi nyingi na nikafika kwa spidi ambayo Watanzania mlikuwa mnataka au Watanzania walikuwa wanataka niweze kukimbia nikafika kwa hiyo spidi. Kwa wao changamoto walikuwa nazo kwao na mimi nilikuwa nazo kwangu. Lakini mimi naamini kwamba tunakoelekea sasa hizi kuanzia huu mwaka 2022 mwishoni ndo tunauanza mwaka mpya 2023 kwa ajili ya kufanya makubwa sana ambayo sio Tanzania peke yake, ni makubwa ambayo yatafanyika Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu wanasema Mungu akikupa amekupa.
Yeah. Kwani Mbeya mna shida gani kwenye muziki?
Kwa nini? Mimi naona tuna shida. Kwani kuna shida gani? Hakuna shida. Mimi naona kwa sababu mimi naangalia mipango yangu sasa hivi. Naangalia mimi naenda wapi. Siwezi nikaanza kuangalia fulani yeye mbona hajafika sehemu fulani. No. Kwa mimi naona tunaenda mdogo mdogo, lakini kwa maombi ya Watanzania na support ndo tunaendelea kufika hivi. Yeah.
Hatuzalishi watu wa vipaji vipya. Walau sasa hivi kwenye movie tunafanya vizuri, kwenye muziki bado.
Tuombeane sasa tufike ili sisi ambao tutafika tuzalishe vipaji vipya. Kwa hiyo ni supportini mimi Mesha Amazing na Hold My Hand yangu na maproject mengine yatakao kuja huko mbele. Mimi ndo mtaona sasa nikianza kuwapeleka au wengine ndo tutawaonesha kwamba oya tuna Douglas huyu hapa, mnaona kabisa mjini kaenda.
Yeah. Tunatarajia kitu gani kutoka kwako?
Kutoka kwangu siwezi nikaongea kitu kwamba hiki na hiki, lakini kilichopo ni Hold My Hand tumeshaifanya. Sasa hizi tunaifanyia promotion. Lakini Hold My Hand ina lyrics video. Tutarajie tutafanya video, lakini tutarajie kwamba kuna mambo mengine makubwa, kwa sababu Tushaachia hiyo, tutaachia mikojo mingine kwa sababu tuna nyimbo nyingi. Tuna vitu vingi. Kwa hiyo tutarajie kazi zingine nyingi, lakini tutarajie surprise nyingine nyingi kwenye mziki, sio kwenye show, sio kwenye kuimba, sio kwenye watu wamejipanga vipi. Kote huko lazima tutarajie makubwa sana.
Okay.
Yeah.
Hivi unaamini uchawi wewe kwenye kazi?
Ha?
Unaamini uchawi kwenye kazi?
Kwanza siwezi nikalijibu direct moja kwa moja kwa sababu kila mtu ana imani yake. Kuna mtu mwingine anaamini kwenye uchawi anafanikiwa. Kuna mtu mwingine haamini kwenye uchawi anafanikiwa. Mimi naamini kila kitu ni imani. Unaweza ukaamini kwamba ili gita mimi nikishika tu ili gita nikienda mashindano yote yale nashinda, hata hiyo wapi, ni imani yako. Kwa kila mtu na imani yake anaenda. Kwa upande wangu mimi ninacho ambacho nakiamini ndo naenda nacho. Nakaa na muomba Mwenyezi Mungu na nakaa naamini ninavyovijua, siwezi nikaongea kwamba naamini nini zaidi, lakini all in all ni Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Tunaenda naye.
Kwa hiyo hivi kweli kuna kitu ushakukosesha eh? Kuongea ukweli. Kuna kitu ushakukosea kwenye maisha yako au kwenye muziki?
Kuongea ukweli kivipi?
Sio mfano ushaongea ukweli eh? Alafu kuna fursa kazikosa yani kwa sababu ya ukweli ulioongea.
Hiyo ipo. Hata Musa mwenyewe alidanganya, nakumbuka kwenye Biblia ukisoma kwenye vitabu vya dini, vitabu vingi kwenye vitabu vyote vya dini. Ukisoma historia yake unakuta kuna watume washawahi kudanganya. Kwa sometimes mtu anadanganya ili baadhi ya mambo yaende sawa. Na sometimes unaweza kuongea ukweli isiwe sio sehemu yake ya kuongea ukweli. Kwa hizo moment mimi nadhani nishawahi kuzipitia zote. Kwamba nilidanganya nikafaulu, nikadanganya nikafeli. Niliongea ukweli nikafaulu, nikaongea ukweli nikafeli. Ni moment ambazo zipo.
Ilikufunza kitu gani?
Ilimfundisha kwamba kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina sehemu yake ya kufanya. Mpira inatakiwa uchezee uwanjani, kwenye uwanja wenye nyasi. Sio mpira ukachezee kwenye uwanja wa golf, kwenye I mean hii basketball ambao haina nyasi. Kwa kila kitu kina sehemu yake na kina wakati wake.
Oh yeah. Wewe unapenda ushauri?
Mimi napenda ushauri. Hata hivi ni hivyo mpaka saa hizi hivyo unaona kuna hold my hand. Ni baada ya kusikiliza ushauri wa watu. Ushauri wa kaka zangu kama hivyo kina Mr. Teacher alikuja, mdogo wangu iwe hivi na hivi, unaonaje? Wewe unalionaje hili wazo? Basi nikakubali ushauri, tunaenda, kwa sababu huwezi kuwa na kila akili. Hicho kitu anacho Mungu peke yake. Hamna binadamu ambaye akashakamilika. Lazima utakuwa na lack of some labda knowledge yoyote ile kichwani. Sasa ile ambapo unakuwa huko una lack ya hicho kitu, ina maana kuna ambaye yeye anacho. Mungu anakupa.
Kuna komenti gani ambazo unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii wakati umekaa kimya kwa miaka hii miwili?
Na comment za matusi ni kitu cha kawaida, lakini comment za ushauri ni kitu cha kawaida, lakini comment pia za kunitia moyo ni kitu cha kawaida. Nilikutana na comment ambazo mtu mwingine anakana, sawa, ni kitu cha kawaida. Maana hata Yesu hakupendwa, japo alikuwa ndo Bwana na Mwokozi huko. Hata Mtume Muhammad mwenyewe pia hakupendwa na kila mtu. Kuna watu hawakumpenda. Kwa comment za kuchukiwa nimekutana nazo, lakini comment za kunishauri kwamba da mwanangu, kwa nini usinge hivi hiki na hiki hiki na hiki, nimekutana nazo. Lakini comment pia za watu kuhuzunika kwamba yani mwanangu, sisi mimi ni shabiki yako wa kufa na kupona, natamani nione unafanya kitu kikubwa, pia nimekutana nazo.
Yeah.
Yeah.
Nataka niulize kitu cha mwisho.
Okay.
Tunaweza kuwa na lebo baadaye?
Hey, hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini tuombe Mwenyezi Mungu uzima. Kwa sababu ukisema kama mara kwanza ulisema sioni wasanii wa Mbeya wakienda na nini wengine, hiyo lebo sasa itaanza kuwatoa wasanii utakao waona, lakini haitakuwa wasanii wa Mbeya peke yake, kwa sababu sisi ni wote ni Watanzania, si ndivyo? Hatutakiwi kuwa na ukabila sana. Sisi tu, yule ambaye anastahili kupata kitu fulani atapata.
Yeah.
Kwa hiyo lebo huko mbele tutegemee.
Okay.
Yeah.
Komenti moja kwa Sarafina.
Kama ni kukaza ashakaza. Yaani ujue mtu akipitaga BSS akashinda naona wewe anakaza. Sasa mimi ningeanza kusema eti akaze zaidi, akaze nini? Tayari ashakaza na anajua jinsi ya kukaza. Kwa comment yangu ya msingi kwake ni kwamba hapo alipopaamini basi aendelee kupaomba sana. Na hapo alipo saizi hiyo energy alionayo basi aendelee kuimaintain ili aendelee kufika, kwa sababu mimi yule ni ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja, tulikotoka kule kule.
Okay. Hawakuwepo kwenye uzinduzi wa BSS mwaka huu.
Sikuwepo.
Ilikuwaje?
Sikuwepo kwa sababu nilikuwa Dodoma. Nilikuwa Dodoma, kuna project tulikuwa tunafanya. Sasa bahati mbaya ikawa imeingiliana yani kwenye siku, kwa sababu mimi walinicheki.
Kwamba ndugu yetu hivi na hivi hivi na hivi. Bahati mbaya ikawa ratiba zangu zimeshaingiliana kwenye hiyo siku Dodoma, kwa nikashindwa kufika.
Neno moja.
Ni kwamba nawapenda sana. Kitu cha msingi zaidi waendelee kunisupport, waendelee kukaa karibu na mitandao yangu ya kijamii Instagram au Facebook, kokote waende kwenye madiza kwenda kuifuatilia Hold My Hand. Lakini kitu kingine cha msingi ni kwamba nawashukuru kwa sababu walikuwa wana support. Na imani kwamba wataendelea kusupport zaidi. Kwa kitu cha msingi ni kuwasisitiza waendelee kusupport, na mimi nachosisitizia ni kwamba na mimi nitaendelea kufanya makubwa kwenye huu muziki, nitaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi na wategemee vitu vikubwa. Yani 22, 23 hii tunatoboa 23 sijui mwezi wa ngapi hapo katikati. Kuna vitu vingi utakuwa ushavisikia sana kuhusu Mesha Amazing na meneja wake na watu wake wote waliopo karibu. Utasikia vitu vikubwa mno.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.